Baada ya dhoruba nyingi za mapenzi na changamoto za maisha, Yuri na El Cholo hatimaye walikuwa wamepata nafasi ya kuishi upendo wao kwa uhuru. Ingawa walitoka katika dunia mbili tofauti, hisia zao zilikuwa imara na sasa maisha yao yalipata maana mpya. Walikuwa wazazi. Mtoto wao Santiago alikuwa mwangaza mpya katika maisha yao yenye misukosuko. Ujauzito wa Yuri na hofu ya wazazi wake. Mara tu Yuri alipogundua kuwa ana mimba, alikumbwa na msukosuko wa kihisia. Alijua kuwa wazazi wake Sergio na Alicia, hasa mama yake, wangepinga kwa nguvu kuwa na mjukuu kutoka kwa El Cholo, kijana ambaye kwa muda mrefu walimwona kama mhalifu. Lakini kwa Yuri, El Cholo alikuwa zaidi ya kijana wa mitaani, alikuwa mtu aliyeonyesha mabadiliko ya kweli, mtu aliye tayari kupigania maisha bora kwa ajili yao na sasa kwa ajili ya mtoto wao. Alicia, akiwa mama anayempenda sana Yuri, alianza kuonyesha wasiwasi wake. "Mwanangu, una uhakika na hili? Cholo ni baba mzuri wa mtoto wako?" aliuliza kwa sauti yenye upole lakini iliyojawa na shaka. Yuri, akiwa na macho yenye ujasiri, alijibu, "Mama, nimepitia mengi na Cholo. Tumepambana, tumeumia, lakini amenithibitishia kuwa anaweza kubadilika. Sitaki mtoto wangu ateseke kwa maamuzi yangu ya zamani. Napenda Cholo na mtoto wetu atakuwa na baba mwema." El Cholo na hatua mpya ya maisha. Kwa upande wake, El Cholo alihisi mchanganyiko wa furaha na hofu. Hakutegemea kuwa siku moja angeweza kuwa baba, hasa baada ya historia yake ya uhalifu na maisha ya mitaani. Lakini sasa alikuwa na sababu mpya ya kubadilika. Alianza kufanya kazi halali kwenye gereji moja, akijitahidi kwa bidii kuacha kabisa maisha yake ya zamani. Rafiki yake mzee Don Sim alimwambia, hii ni nafasi yako ya kuonyesha kuwa unaweza kuwa mtu bora. Mtoto wako anahitaji mfano mzuri wa baba. Kwa moyo mzito lakini wenye matumaini, Cholo aliahidi, nitakuwa baba bora kwa Santiago, sitaki akue akijua baba yake alikuwa mtu mbaya. Santiago anazaliwa, familia ya badilika. Siku ya kujifungua ilipofika, Yuri alikuwa hospitalini akishikiliwa mkono na El Cholo. Alimwona kwa macho yaliyojaa upendo na hofu akisema, usiondoke, naomba usiniache. Cholo alibusu paji la uso wake, siko hapa kwa muda mfupi, Yuri. Mimi ni wako na wa mtoto wetu. Baada ya saa kadhaa za uchungu, kilio cha mtoto kilisikika. Santiago Boran Lopez alikuwa amezaliwa. Wakati Alicia alimpokea mjukuu wake kwa mara ya kwanza, machozi yalimbubujika. Alimwangalia El Cholo kwa mtazamo tofauti. Sasa hakuwa tu kijana wa mitaani bali baba mwenye dhamira. Hata Sergio ambaye muda wote alikuwa na chuki dhidi ya Cholo alishindwa kujizuia. Alimtazama mjukuu wake na kusema, hili ni jambo nililopinga lakini sasa siwezi kukataa.